Acha nichukue nafasi hii niweze kuwasalimu kwa jina la Yesu. Hamjambo. Hii ni siku ya kipekee ambayo Mungu ameiandaa ili niweze kuchukua nafasi hii ili niweze kusemezana pamoja na watu wangu. Na zaidi ya yote naamini kwamba baada ya hapa Mungu anaenda kutubariki sana. Kwa majina naitwa Mchungaji Roti Shadrack, ni kuhudumu na kanisa la UPEC kutoka sehemu za South Wareng. Nataka niseme ya kwamba Mungu awabariki sana na nataka niwakaribishe kwa evening devotion ili Mungu aweze kutubarikia na kutuonekania. Ujumbe ni kwamba kuamini na kutembea na Mungu. Ile ndio ujumbe ambaye tunaenda kupata siku ya leo ili Mungu aweze kutuonekania. Nataka tuamini kwa maombi. Mfalme mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, ni asante Jehova kwa nafasi hii ambayo Bwana umetupa ili Bwana tuweze kusemezana na wasikilizaji wangu. Asante Bwana kwa kibali ambayo Bwana umeweza kuitoa. Wacha Bwana nitangaze kibali ya mafanikio katika jina la Yesu Kristo. Ninapoenda Bwana kuleta ujumbe huu, wacha Bwana watu wako wabarikiwe na kuinuliwa. Na nitakapoona Bwana umetenda yale mema kwa ajili ya watu wako Jehova, nitakushukuru na kuliinua jina lako. Tembelea kila mmoja Jehova na kumbariki Jehova. Tunaamini kwamba tunapotembea pamoja na wewe Bwana, kila jambo yatakuwa sawa sawa. Kwa hivyo Bwana utubariki na kutuonekania. Naomba yote Bwana nikiamini kwamba utatenda kwa jina la Baba aliye Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Basi nataka niende moja kwa moja mpaka neno la siku ya leo. Ni kwamba tunapata katika kitabu cha Zaburi mlango wa 125 ambaye inatupa matumaini katika hali ya maisha ambayo tunaishi, ya kwamba tunapotembea na Mungu na kumtumainia Mungu kuna mambo mazuri ambayo yanatendeka. Kwa hivyo nataka nisome ili tuweze kubarikiwa. Maandiko yamesema ya kwamba wamtumainio Bwana ni kama mlima wa Sayuni ambao hautatingisika wakaa milele. Neno la Mungu limetuhimiza sawasawa, wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni. Neno la Mungu likasema kwamba yani ambao hautatingisika wakaa hata na milele. Kwa hivyo najua kwamba wapendwa, tunapomtegemea Mungu kuna mambo mazuri ambayo tunaweza pata katika maisha. Ndiposa nimeona kwamba ni vyema niweze kusemezana pamoja na nyinyi wakati kama huu ili Mungu aweze kutuonekania. Ili niweze kuelekeza niseme ya kwamba kama umeenda mbali na Mungu, uweze kumrudia Mungu na kutembea na Mungu ili maisha yako liweze kubarikiwa. Maandiko yamesema ya kwamba hawatatingisika bali wakaa milele. Kumaanisha kwamba licha mambo yatakuwa namna gani, lakini unamtegemea Mungu, maisha yako itakuwa sawa sawa. Kwa hivyo ikaendelea kusema katika mstari wa pili ikasema ya kwamba maana mlima inavyozunguka Yerusalemu ndivyo Bwana anavyozunguka watu wake. Jinsi milima inavyozunguka Yerusalemu, hivyo ndivyo Bwana anazunguka watu wake. Wote, sio kila mmoja, lakini yule ambaye anamtegemea Mungu. Ndiposa nikasema ya kwamba ni vyema niweze kuwatembelea, kuweza kusemezana pamoja na nyinyi ili mjue kwamba tunapomtegemea Bwana kuna mambo mazuri ambayo yatatendeka. Kwa hivyo maandiko yakasema ya kwamba kama milima yanavyozunguka Yerusalemu ndivyo Bwana anavyozunguka watu wake. Nataka nikuhimize mpendwa msikilizaji ya kwamba tunapomtegemea Mungu kuna mambo mazuri ambayo yatatendeka. Kuna mambo mazuri ambayo yataonekana katika maisha. Jinsi milima yanavyozunguka Yerusalemu ndivyo hivyo watu Mungu atazunguka watu wake. Kwa hivyo nataka niseme ya kwamba tegemea Mungu na bila shaka Mungu ataweza kukuzunguka na mambo mazuri yataendelea katika maisha yako. Maandiko ikaendelea kusema ya kwamba anavyozunguka watu wake tangu sasa hata milele. Kwa maana fimbo ya udhalimu haitakaa juu ya fungu la wenye haki, wenye haki wasije wakainyosha mikono yao kwenye upotofu. Bwana asifiwe. Neno la Mungu likasema ya kwamba haitakaa juu ya fungu la wenye haki. Fimbo ya udhalimu haitakaa juu ya wenye haki. Kwa maana Mungu ndiye kinga letu, Mungu ndiyo tegemeo letu, na Mungu ndiyo mtetezi wetu. Wacha nikwambia kwamba unapomtegemea Mungu, hakuna fimbo ya udhalimu ambayo itainuka juu ya maisha yako. Kuna mambo mengi ambayo yanaendelea katika dunia hii. Kuna msukosuko mingi ambayo yanaendelea katika dunia hii. Lakini nataka nikuhimize siku ya leo kwamba unapomtegemea Mungu, licha ya yote ambayo yanafanyika haitakufikia. Licha ya yote ambayo inatendeka haitakuweza, kwa sababu uko ukimtegemea Mungu na uko ukiamini Mungu kila na wakati. Ikaendelea hapo chini kusema ya kwamba Bwana awatendee mema walio wema, nao walio wanyofu wa moyo, bali wao wanaogeukia njia zao zilizopotoka Bwana atawaondoa pamoja na watenda maovu, amani ikae Yerusalemu. Neno imetuhimiza ya kwamba watu wa Mungu wanaponyenyekea na kumtegemea Mungu, Mungu atakuwa pamoja na wao. Mungu atawaelekeza katika njia ambayo inafaa. Jambo kubwa mpendwa ni kwamba unapomtegemea Mungu, amani itakuwa kwako. Jua ya kwamba yeyote yule ambaye anamtegemea Mungu, ajua kwamba amani itakuwa kwake, kwa sababu Mungu amemzingira. Hatapata lolote ambaye itainuka juu ya maisha yake, amani itakuwa juu yake. Tena neno likatuambia kwamba unapomtegemea Mungu utakuwa na nguvu ya kukuwezesha kufika mahali. Maandiko yakasema kwamba unapokuwa na nguvu, bila shaka utaweza kufanya yale yote ambayo inawezekana. Tena neno likatuambia kwamba huyo mtu ni mtu ambaye ni mwaminifu, ambaye anamtegemea Mungu. Mtu ambaye anamtegemea Mungu ni mtu ambaye ni mwaminifu. Wacha tuweze kutegemea Mungu wapendwa, ili Mungu aweze kutuelekeza katika njia ambayo inafaa. Wote ambao walitegemea Mungu hawakuwateseka katika dunia ambayo tunaishi, hawakuona maovu, hawakuona mahangaiko, lakini licha ile changamoto ndogo ndogo, Mungu atakuwezesha mpaka ufike mahali ambao utafurahia yale ambayo Mungu anakutendea. Neno la Mungu likatuambia pia katika kitabu ya Yeremia 17 mstari wa 5 ikasema ya kwamba Yeremia 17 mstari wa 5 ikasema ya kwamba Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Neno la Mungu limetuambia mahali hapa, imetuhimiza sawasawa kama watu wa Mungu, kama Wakristo, kama wanadamu, ya kwamba yule ambaye amemtegemea mwanadamu amelaaniwa. Kwa hivyo nataka nikuhimize mpendwa ya kwamba tumtegemee Mungu na tuachane kutegemea wanadamu, kwa sababu unategemea mwanadamu siku ya leo, lakini huyo mwanadamu hatakuwa kesho na wewe utaangamia. Kwa hivyo tutegemee Mungu kwa sababu Mungu ndio mtetezi wetu. Wote ambao walitegemea Mungu waliweza kufanikiwa katika maisha, waliweza kuenda mbali katika maisha, waliweza kuona mazuri katika maisha. Hiyo hapo Yeremia ikasema kwamba wote ambao wanategemea wanadamu tayari wamelaaniwa, lakini amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake na moyoni mwake amemwacha Bwana. Yule ambaye amefanya mwanadamu kuwa kinga yake na amemwacha Bwana, maandiko imesema ya kwamba amelaaniwa. Lakini yule ambaye anamtegemea Mungu amebarikiwa. Kwa hivyo nataka nikuhimiza msikilizaji wangu ya kwamba tuweze kutegemea Mungu, na bila shaka Mungu atakuwezesha, bila shaka Mungu atakuinua, bila shaka Mungu ataonekana, Mungu atasimama pamoja na wewe popote ambao utatembea, popote ambao utakaa, popote ambao utaishi, Mungu atakuwa pamoja na wewe. Bali maovu ya dunia hii licha itainuka, haitakuweza kwa sababu unamtegemea Mungu. Kwa hivyo Mungu ako na sababu kwa ajili ya maisha yako. Ndiposa nikachukua nafasi ili niweze kukuhimiza ya kwamba tukutegemee Mungu, na unapotegemea Mungu maisha yako itakuwa sawa sawa, maisha yako itang'aa, maisha yako itakuwa ni maisha yenye mafanikio. Hautanungunika katika maisha, hautalia katika maisha, hautateseka katika maisha, kwa sababu unamtegemea Mungu. Lakini yule ambaye anamtegemea mwanadamu, kweli maandiko yametuambia kwamba huyo mtu amelaaniwa. Na sitaki katika maisha ambayo tunaishi tuweze kuishi kama watu ambao tumelaaniwa. Na nataka tu Mungu akufunulie ya kwamba unapomtegemea Mungu tayari Mungu atakuwa kinga letu. Lakini usije ukamfanya mwanadamu kuwa kinga lako. Maisha ambayo tunaishi sasa hivi, kuna watu wengi ambao wanatafuta msaada kutoka mambo zingine, pale wamemwacha Mungu. Na hapo maandiko yamesema ya kwamba yani yule ambaye amemwacha Mungu tayari mtu amelaaniwa. Lakini nataka nikuhimize siku ya leo ya kwamba tusimwache Mungu. Afadhali mambo yote yaishe katika maisha, afadhali tukose mambo yote, lakini tusije tukamwache Mungu. Tukuwa na Mungu, kwa sababu ukiwa na Mungu tayari ujua kwamba uko na kila kitu katika maisha yako. Maandiko yamesema ya kwamba tutafute kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na zile zingine zote tutazidishiwa. Kwa hivyo tutafute Mungu ili Mungu aweze kutuwezesha na kutuelekeza, na tutegemee Mungu kila na wakati. Wote ambao walisimama na kutegemea Mungu, maisha yao saisi wanafurahia, maisha yao saisi wanainuka kwa njia ambayo inafaa. Licha kuna mapito ambayo tunapita, lakini ukimtegemea Mungu, Mungu atakuwezesha na atakuelekeza katika njia ambayo inafaa. Kwa hivyo nataka nikuhimize msikilizaji wangu ya kwamba jinsi tunavyomtegemea Mungu, Mungu atakuonekania, Mungu atakuwezesha na Mungu atakuinua. Nataka nitume niweze kwamba ujumbe huu, wapendwa wote mlipo, ya kwamba kila mmoja achukue nafasi yake Ya kumtegemea Mungu. Na unapomtegemea Mungu, maisha yako itabarikiwa, jamii yako itabarikiwa, kisasi chako watabarikiwa. Licha mambo mengi yatafanyika, lakini Mungu atakuonekania na Mungu atasimama pamoja na wewe. Kwa hivyo nataka uchukue nafasi hii ili tunapoenda kuchukua hata nafasi ya maombi, uweze kuchukua nafasi yako ya kuamini ya kwamba nataka nitegemee Mungu katika maisha yangu, nataka nisimame na Mungu katika maisha yangu, nataka nitembee na Mungu katika maisha yangu, ili maisha yako liweze kuwa maisha ambayo iko na mafanikio, maisha ambayo iko na ushindi. Kwa hivyo nataka uchukue imani wakati kama huu ninapoenda kuomba, ili Mungu aweze kuwa pamoja na wewe, ili kama kuna mahali ambayo umetembea ambao umfurahishi Mungu, kama mtegemea mwanadamu, uweze kuchukua nafasi ya leo ili uweze kumtegemea Mungu wako, na naamini kwamba Mungu anaenda kukubariki. Nataka tuamini kwa maombi. Mfalme mtakatifu Jehova wa mbinguni, asante Bwana kwa wakati kama huu ambao Bwana umeona ya kwamba ni vyema tuweze Bwana kusemezana na wapendwa hawa Bwana. Wacha Bwana ukatende mema na kuonekana Bwana. Jehova amesema ya kwamba umtegemea mwanadamu amelaaniwa, lakini wote ambao wamtegemea Mungu wako na ulinzi wa kipekee. Jehova, wacha tukutegemee katika maisha yetu, wacha tuamini nguvu zako kila na wakati. Ninatangaza kibali kwa huyo msikilizaji ya kwamba kama kuna yote ambaye anategemea mwanadamu, Jehova, siku ya leo nataka tangaza kibali ya urejesho, ili Bwana ukamrejeshe na kumuonekania, ili Bwana aweze kukutegemea. Na naamini ya kwamba Jehova, watu wako wanapokutegemea Bwana, mambo mazuri katika maisha yao yatatendeka. Wacha Bwana nguvu zako iweze kuwa pamoja na wao. Simama ukatende, simama ukaonekane Jehova. Na zaidi ya yote watu wako wabarikiwe na kuinuliwa Jehova, kwa maana yote naomba nikiamini kwamba utatenda, kwa jina la Baba aliye Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu awabariki sana na watendee mema. Asanteni sana.